Wema Isaac Sepetu ameonyesha kuchukizwa na Gen Z wa Tanzania na kupitia mtandao wake wa Snapchat ameonyesha jeuri kweli kweli huko ya kuwasema Gen Z ambao wamekuwa wakimtukana yeye kupitia mtandao wa Instagram pindi ambapo alikuwa ameshare taarifa zake ama upendo wake kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kumekuwa na visasi vinaendelea kati ya Wema pamoja na Gen Z. Kupitia Snapchat yake leo ameandika maneno haya hapa, akasema hapa, anaandika sasa matusi ya nini kwa peji yangu tena, mnikome panzi pori nyie. Unaona, akasonya hapa msiyu Gen Z, Gen Z, Gen Z wa nini nini, katukana hapo bila shaka lakini hii sasa sijui ni tusi, nisiseme ametukana wakati sina uhakika. Hiyo kaweka star star alafu ko akaweka na alama za macho juu hapo. Kwenye posti inayofuata akaandika nachoka mimi, nachoka Mwandambo, nachoka. Umeona, hiyo yote ni hivyo vyote hivyo amefanya kwenye mtandao wake wa Snapchat. And then mbele akaposti video inamuonyesha hapa na akiwa anazungumza maneno kadhaa ambayo ndakuwekea hapo mwishoni. Unaona bwana, so hivyo ndo vitu ambavyo Wema Sepetu amevifanya jioni hii ya leo. So hiki alichokifanya kimefanyika pindi ambapo hizi harakati za maandamano kama ambavyo ilikuwa imedhaniwa watu watatoka kuandamana, hawajaandamana. Unaona, kwa hiyo yeye ana hasira bila shaka na Gen Z, na alichokiandika hiki ndo hiyo hasira yake imekuja sasa kumalizikia kwenye mtandao huo wa Snapchat. Unakumbuka Wema aliposti picha ya Mheshimiwa Rais na akasema rais tuliye naye kwa sasa inabidi tu tumkubali na anafanya kazi nzuri, muda wake ukiisha basi tutachagua rais mwingine. Lakini mapokezi yalikuwa tofauti, watu wengi walikuwa wamemsema vibaya Wema Sepetu. Kwa hiyo na yeye sasa baada ya kuona zoezi la maandamano halijafanikiwa, anaamua kurudisha visasi kwa kuandika maneno ambayo nimekusomea hapo. Watu wengi wamemkosoa Wema Sepetu kwenye mitandao ya kijamii, mmoja wapo nikiwa mimi hapa. Nikasema hapaswi Wema Sepetu kufanya hiki ambacho anakifanya akiwa kama kioo cha jamii, akiwa kama kiongozi, sio sahihi. Kupitia mtandao wangu wa X nilishare mawazo yangu, nikasema Wema angekaa kimya, ama kwa nafasi yake kama kioo cha jamii, kiongozi kwa vijana wengi, alipaswa kuwapongeza Gen Z kwa kutii mamlaka na sio kuchochea hasira, iwe negative ama positive. Influence yake ni kubwa, asiwe chanzo cha kuharibu mambo. Nikasema NB huwezi shindana na Gen Z. Kwa hiyo Wema asitake kuleta mashindano na hawa Gen Z wa Tanzania kwa sababu kundi lao ni kubwa na bila shaka bado anawahitaji kwenye endorsement. Once atapokuwa anataka kufanya kazi na makampuni, kimsingi ni lazima hawa Gen Z awatumie. Sasa hivi ana wafuasi wengi kwenye mtandao wake wa Instagram, almost milioni 11, hao wote ni wafuasi wake. Kwa hiyo hakupaswa kutumia hasira za namna hiyo, na ndivyo ambavyo uongozi unapaswa kuwa. Ukiwa kama kiongozi, kama kioo cha jamii, hupaswi kuwa na roho za visasi. Kwa hiyo alipaswa kuwapongeza na kuona hali ya utulivu imetengamaa katika jiji la Dar es Salaam na sio kuwakejeli kama ambavyo amewakejeli. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mfumo huu ambao Wema amekuwa akiutumia unaweza ukachochea hasira kwa vijana hawa na tukaona vitu vingine vya tofauti, na ndio maana nikasema Wema alipaswa kukaa kimya. Kama sio kukaa kimya, basi angetoa pongezi kwa progress ambayo yeye ameiona. Lengo lilikuwa watu wasiandamane, na hata serikali inaendelea kuwaomba wananchi wasifanye hivyo kwa sababu ina athari kubwa kwenye jamii na sio kile ambacho Wema Sepetu amekiandika. Wewe una mtazamo gani kwenye hiki ambacho amekifanya Wema Sepetu? Please drop your comment kupitia Instagram page na Haja The Credible, ama hapa hapa kwenye YouTube channel ya Upupupodcast.
Nachoka mimi nachoka, Mwandambo nachoka. Nachoka mimi nachoka. Nachoka mimi nachoka, Mwandambo nachoka. Nachoka mimi nachoka. Nachoka mimi nachoka, Mwandambo nachoka. Nachoka mimi nachoka.